Karibu Tuzo Online.
Masandawana naona kuja kucheza na timu ya kutoka hapa nyumbani. Natembea sana Solidarity Forever. Nataka nijue kutoka kwako Masandawana.
Eh.
Ukiwaangalia Masandawana, ukiwaangalia na quality ya Young Africans, wategemea itakuwa ni kivumbi cha namna gani Benjamin Mkapa?
Unajua ukitaja quality ya mchezaji mmoja mmoja, Yanga utawahukumu pakubwa sana. Ushasoma, lakini ukija kuangalia Yanga wanavyokuwa Benjamin Mkapa na timu walizocheza nao kwenye group stage, umeona, unaona kabisa ni mchezo ni mgumu kwa upande wa Yanga mgumu, kwa upande wa Mamelodi Sundowns ni mgumu. Ushanielewa? Yanga ana namba mzuri sana anapokuwa Benjamin Mkapa, kacheza na National Ahly, tumeona mchezo ulikuwa mgumu sana kwa Ahly, kwa Yanga. Yanga alionyesha ubora mkubwa sana. Kitu ambacho kinacholeta ugumu sana kwa Yanga, mchezo na Belouizdad. Ule mchezo na Belouizdad na imani Mamelodi Sundowns mpaka sasa hivi ninavyoongea na wewe Jadu, ule mchezo anaurudia.
Mchezo wa Yanga
Na nani na Belouizdad. Mimi na wewe tunavyoongea sasa hivi, si ndio? Mamelodi ule mchezo wanaendelea kuurudia. Yanga walikuwa bora mno. Walikuwa bora mno.
Bora.
Na waliitisha Afrika kwa timu yote inakuja Benjamin Mkapa. Maanake tunaumaliza mchezo hapa hapa. Belouizdad ni daraja lingine sana Jadu, wala sikongope mtu, wala mtu asikuletee stali za mtaani kukwambia wale ni wabovu, wale sio wabovu.
Yanga alikuwa bora siku hiyo.
Yanga siku ile ilikuwa ipo bora Jadu, wale sio wabovu Jadu. Mona wale Jadu waliingia kwenye ile mifumo ya Yanga wanaohitaji.
Kwenye mfumo.
Ndio maana Jadu ukija kuangalia goli la kwanza lilipigwa dakika ngapi? Karibuni tunakwenda half time. Sijui unanielewa bwana Jadu, jioni walivyorudi kipindi cha pili wakasema tunaweza tena kuzuia.
Jioni.
Yanga wakasema sisi tushapata nguvu, wanakuja mechi tunaimaliza. Pigwa chuma pili, pigwa chuma tatu, wanafunguka, tutafute moja. Wakapigwa chuma nne, mechi imeisha. Ile mechi ndio inawahukumu sana Yanga kwa Mamelodi Sundowns. Na Jadu asikwambie mtu, Mamelodi Sundowns, si ndio? Katika takriban misimu mitano, unajua Mamelodi Sundowns ana misimu mitano mfululizo hajacheza fainali eh? Ana robo fainali tatu, ana nusu fainali mbili. Robo fainali mbili katolewa na National Ahly. Ushasoma, robo fainali moja katolewa na Atletico da Luanda.
Petro.
Ehe, Petro. Nusu fainali mbili katolewa na Wydad.
Wydad, yes.
Zote mbili katolewa na Wydad. 2018 alivyompiga goli tano, alivyompiga tano National, akaenda kukutana na nani?
Piga mtu tano.
Na Wydad.
Na Wydad 1-1 0-0.
1-1 0-0 akatoka. Shasoma. Haya, ukija na Petro, ukija na National Ahly zile robo fainali na Ahly zilifatana. Umeona 19 kwa 20. Mbili kule 1-1, manake Pretoria 2-2 Cairo. Na msimu uliofuata ilikuwa hivyo hivyo, 1-1, 2-2. Kwa hiyo wana misimu mitano, wana robo fainali tatu, wana nusu fainali mbili, hawajaingia fainali.
Nusu fainali mbili.
Wachambuzi wote wa South Africa wanakwambia huu ndio mwaka wa Mamelodi. Wakiukosa mwaka huu wasahau kwenye Champions League.
Okay.
Kwa sababu gani? Kitu alikionyesha Africa Football League watu ndio wameondoka nacho, na kitu alichokionyesha kwenye group stage, yupo makini kwa kila engo. Karuhusu goli moja, kafunga goli 7. Umeona Sekake imefunga goli 2. Umeona Shalulile wastani kacheza michezo minne, miwili alikosa. Manake ni unaona kabisa ni mtu hatari. Seka wote anakuofa goli 2 kwenye michezo minne. Huyo ni kiumbe Jadu. Shasoma, ukiangalia midfield zake katika goli 7 kuna mtu ana assist 3. Umeona katika michezo tofauti. Zwane. Sijui unanielewa bwana Jadu. Kwa hiyo ukiangalia Mamelodi msimu huu, yeye wana namba mzuri mno. Ukianza Africa Football League na ukienda kwenye Champions League kwenye group stage. Kwa sababu msimu ulioisha Mamelodi kafungwa takriban goli 7 katika goli 13 walizofunga Jadu. Kwa hiyo unaona kabisa safu yake ya ulinzi ilikuwa nini? Chekeche. Umeona?
Ndio full hali.
Aliingia pale anampiga National goli 5, lakini aliruhusu naye goli 2.
Sahihi kabisa.
Sijui unanielewa? Cairo 2-2, karuhusu tena goli 2. Sijui unanielewa? Kwa hiyo naye alikuwa anaruhusu goli nyingi. Kwa hiyo alivyokuja Africa Football League alikuwa na namba mzuri. Angalia alivyompiga National Ahly goli 1, haya ngoma ilivyofika Cairo nyau nyau. Kwa hiyo unaona kabisa naye anajua vile vile kufunga milango. Anafunga kweli mageti.
Anajua kukaza.
Kwa hiyo watu wameangalia yale matatizo ya Mamelodi Sundowns, wameona wamerekebisha kwa namba kubwa sana. Kwa hiyo kitu ambacho mimi kinachoniogopesha kwa Yanga, Yanga anafunga goli nyingi, lakini naye anaruhusu goli nyingi. Umeona? Lakini kitu ambacho vile vile kinaniogopesha kwa Yanga kama huu mchezo anaweza akapata ushindi, mechi na Belouizdad. Belouizdad sio mnyonge. Ushansoma? Kwa hiyo naamini. Kwa hiyo bwana Jadu naamini. Ushansoma?
Mamelodi Sundowns akiingia vibaya, mechi inaweza ikaisha Benjamin Mkapa.
Akiingia kwenye mfumo wa Yanga.
Akiingia kwenye mfumo wa Yanga, Yanga anaweza kuja kuishangaza Afrika na dunia. Sijui unanielewa, lakini kitu ambacho kinachomhukumu Yanga, mchezo wake na Belouizdad, mchezo wake wa National Ahly na mchezo wake na Medeama. Maana yake katika michezo mitatu waliocheza nyumbani, Yanga akapata pointi 7. Sijui unanielewa? Kwa hiyo zile namba Mamelodi anaondoka nazo kama hii timu ni hatari sana inapokuwa nyumbani. Hii ni hatua ya mtoano. Mtu hahitaji kufungwa goli nyingi, mtu anahitaji apate ushindi ugenini, mtu anahitaji apate tasulu ugenini. Mamelodi wana beki mzuri sana. Ukija kuangalia katika msimu wa Champions League, wana kiungo kizuri, wana striker mzuri. Kwa hiyo hiko kitu ndo kitu ambacho kinaenda kuleta ugumu kwenye mchezo. Hao wazuri kwenye kuzuia na kwenye kushambulia. Yanga wazuri kutumia uwanja wa nyumbani.
Sahihi.
Lakini ukija kwenye namba za kufunga na za kushinda, ushindi utampa Mamelodi Sundowns.
Kwenye namba.
Kwenye namba utampa Mamelodi Sundowns.
Miraji,
Maana yake kafunga goli nyingi, karuhusu goli ndogo. Yanga kafunga goli nyingi, karuhusu goli nyingi.
Goli nyingi. Tumalizie Miraji. Kwa upande wako, salama ya Yanga kwa Mamelodi Sundowns Benjamin Mkapa, at least kwa upande wako unaona goli ngapi? Maana pale South so poa.
Akipata hata goli 2 bila. Akipata 2-2.
Walau goli 2.
Akipata goli 2-2 Benjamin Mkapa, Yanga anaweza kwenda kubisha Pretoria.
Ibrahim Bacca aende akafanye kazi kule Mwamnyeto.
Anaweza kwenda kubisha Pretoria.
Diarra, Lomalisa, waende wakafanye kazi kule.
Yaani ukiona 2-2, yaani Yanga kashinda 2-2, Simba kashinda 2-2. 90% wote kwenda nusu. Sijui unanielewa?
At least 2-2.
Lakini 1-1. Jadu tuna asilimia kama 30 hivi kwenda nusu. 70 zote unawapa wageni.
Sawa sawa. Bwana MIRAJI, mimi nikuache, tunasemaje, uvute time ufuturu, afu ukishafuturu sasa ndo tuanze kuvinani vile vigoma vya King Faida vile.
Alafu sasa hivi King Faida sasa hivi hatumgusi.
12.
Tunamgusa mpaka uwanjani kwa sababu gani? Sasa hivi tupo kwenye dua sana. Tupo kwenye dua. Unajua huu mchezo unahitaji dua ya ndani ya uwanja na dua ya nje ya uwanja.
Ya nje ya uwanja.
Ushansoma ninavyozungumzia nje ya uwanja, yani kabla ya mchezo. Sasa hivi mchezo bado tunaiombea dua timu yetu. Inavyokuwa Benjamin Mkapa, tunaiombea timu yetu dua, tunawaachia wachezaji wamalize kazi yao.
Wamalize kazi.
Kwa hiyo sasa hivi tupo kwenye kiamu laili.
Ni dua.
Yani vile, yani zile dua za usiku namshtakia Mwenyezi Mungu.
Piga tahajjudi za maana, piga raka mbili.
Kama Mwenyezi Mungu uliumba mbingu na ardhi, uliumba vinaonekana na visionekana, basi hebu ibadilishe hii hali ya hewa basi.
Ipindue kidogo.
Ipindue, sio kidogo sana.
Ipindue kabisa.
Ipindue kabisa. Ingawa tupo kwenye mwezi mtukufu, mwezi wa toba, lakini Mwenyezi Mungu tusamee waja wako.
Ndio.
Tujalie hiki kitu. Inshallah Mwenyezi Mungu atapokea dua zetu bwana Jadu.
Miraji hii hapa bwana. Una baya.
Bwana pamoja Jadu. Pamoja sana mzee wangu.
Nakubali sana. Miraji anamaliza.